Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora josolezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, pia unaweza kutoa notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapo Bio Media kwa wakati. Yes, bwana, moja story ambazo zinaendelea kumekela hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana nchini baada ya mlembo all the way from Wasafi, hapa namzungumzia bidada Zuchu bana kuwashushia kichambo wale wote ambao wamekuwa wakimtukana Diamond kwa mitandao ya kijamii, kuonekana kwamba Diamond bana yeye ndio chanzo cha kupelekea kusababisha bana penzi la bebie Poshyqueen na mzee mzima Harmonize ambaye ni CEO wa Konde Music World bana kuvunjika. Sasa hivi sasa bana kwa mitandao ya kijamii kumekuwa kuna stori nyingi sana zikihusu kuvunjika kwa penzi la mzee mzima Harmonize na bibie Poshyqueen, na wengi kusema kwamba sababu ambayo imepelekea kusababisha bana Harmonize kuachana na Poshyqueen wakimhusisha mzee mzima Diamond, kwa kwamba kipindi fulani hivi bidada Zuchu kwenye moja interview ambayo alikuwa akifanya na moja kituo cha habari ambacho kwa Tanzania, alisikika Zuchu akizungumza kusema kwamba kuna baadhi ya wanawake wamekuwa wakimtaka sana Diamond kimapenzi, na alimtaja mwanadada Poshyqueen kuwa yeye ndio namba moja ambaye amekuwa akimtumia Diamond Platnumz message kwenye Instagram yake huko DM, na kuonekana kwamba amekuwa akimforce Diamond aachane na Zuchu ili yeye Poshyqueen aweze kujiweka kwa mzee mzima Diamond. Ni story ambayo ilikuwa ikitrend sana kwa mtandao wa kijamii mpaka kufikia hatua Poshyqueen bwana kumjibu Zuchu kumwambia kwamba yeye hawezi kutoa kimahusiano na Diamond. Diamond bwana amezoea wanawake wembamba aina ya Zuchu, kwa kwamba yeye Poshyqueen hamwezi. Na Poshyqueen alifika mbali azungumze kusema kwamba Zuchu bwana asimzungumzie Poshyqueen kwa chochote kwa sababu Zuchu hajamzidi Poshyqueen kwa lolote lile. Poshyqueen alifika mbali zaidi kuzungumza kwamba mwili mzima wa Zuchu ndio tako lake la upande mmoja wa kushoto. Kwa hiyo Zuchu bwana sio anamzungumzia sana bidada Poshyqueen kwa maana kwamba Poshyqueen amemzidi kila kitu mwanadada Zuchu na wala hawezi kushia mwanaume. Japokuwa maneno haya yalikuwa mengi sana, lakini wengine waliamini kwamba hiki ambacho tumekizungumza mwanadada Zuchu huenda ikawa kina ukweli, kwa maana kwamba Poshyqueen bwana ni miongoni mwa wanawake ambao hawajatulia sana. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba huenda alikuwa akimtaka mzee mzima Diamond. Sasa baada ya Harmonize na bibi Poshyqueen bwana kulambana block kwenye mitandao yao ya Instagram bana, watu wengi walirudisha haya kusema kwamba huenda kile ambacho alikizungumza mwanadada Zuchu kikawa cha kweli, kwa sababu swala la mapenzi bwana ni swala nyeti sana, lakini pia ni swala kubwa mno, na Diamond bwana anaitendesi, kwa maana kwamba kipindi fulani hivi Diamond alikuwa akihusishwa sana katika zima la kutoka kimahusiano na wanawake wa marafiki zake, kwa maana kwamba kipindi fulani hivi kulikuwa kuna taarifa za huyu Harmonize alizungumza kusema kwamba Diamond alikuwa akimsingizia Mwarabu Fighter kwamba alitoka na mpenzi wake Harmonize yule wa zamani, kama mnamkumbuka, alikuwa anajulikana kwa jina la Sala. Maneno yalikuwa mengi sana kuonekana kwamba Sala alikuwa akitoka kimahusiano na Mwarabu Fighter ambaye kipindi kile alikuwa ni bodyguard wa mzee wa Diamond, lakini za chini ya kapeti zilikuwa zinaelezwa kwamba Mwarabu Fighter bwana alikuwa akimchukua Sara kumpeleka kwenye hoteli ambazo Diamond alikuwepo. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba Diamond alikuwa akimfatafata Harmonize kwa muda mrefu sana kutoka na wanawake wake. Kwa hiyo kwa hiki ambacho tumekizungumza baadhi ya mashabiki huenda ikawa kina ukweli, kwa sababu tukiunganisha haya matukio bwana, tukianza mwanadada Zuchu kile ambacho tumekizungumza kuhusu Poshyqueen, lakini tukirudi kwenye upande wa mzee mzima Harmonize mwenyewe alisha kuzungumza kusema kwamba Diamond bwana alisha kutoka kimahusiano na Sara, alikuwa akimtumia Mwarabu Fighter. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba Diamond bwana ukweli ni kwamba aliamini juu hiki ambacho kinazungumzwa kuonekana kwamba amekuwa akitoa kimahusiano na bidada Poshyqueen kisirisiri, huenda ikawa kuna ukweli juu ya hiki. Na ikumbuke kwamba kipindi fulani hivi Diamond aliondoka Tanzania kwenda Dubai, na tuliona taarifa zilienea sana kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba Diamond yuko Dubai, lakini pia mwanadada Poshyqueen naye aliondoka hapa Tanzania kwenda Dubai kuonekana kwamba alienda sijui kufuata biashara zake, sijui alienda kula bata, lakini wengi walisema kwamba kuna namna hapa, kwa nini Diamond aondoke alafu Poshyqueen naye aondoke? Na ukiachana hilo, tuliona kwamba Diamond wakati yupo Ufaransa na bidada Poshyqueen naye pia alishare picha pamoja na video clips zikimuonesha yupo huko Ufaransa, kuonekana kwamba alienda kula bata. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba ukiunganisha matukio tunaweza tukasema kwamba hiki ambacho tumezungumza baadhi ya mashabiki huenda ikawa labda kina ukweli, kuonekana kwamba Diamond alikuwa akitoa kimahusiano na bidada Poshyqueen kisirisiri. Kwa hiyo huenda ikawa labda baadhi ya watu bwana walimshika masikio mzee mzima Harmonize kuonekana kwamba bwana Harmonize Diamond anatoka kimahusiano na Poshyqueen. Na ikumbuke tu kwamba kipindi fulani hivi Harmonize alirudisha urafiki na Diamond, lakini ghafla tu tuliona Diamond na Harmonize walirudi tena kwenye beef lile la zamani. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba haya yote ambayo watu wameunganisha kuonekana kwamba kwa nini Diamond na Harmonize watengeneze mazingira ya kuchukiana kila siku. Kwa hiyo kitu ambacho kina sound hapa kwenye akili za watu ni kwamba hiki ambacho mashabiki wanazungumza cha bibi Poshyqueen bwana kutoa kimahusiano na Diamond kisirisiri mpaka kupelekea kusababisha Harmonize bwana kumwacha Poshyqueen, huenda ikawa labda kina ukweli. Lakini nikukumbushe tu juzi kati hapa kwenye siku ya wananchi bwana, kulikuwa kuna taarifa ambazo zinaenea kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba Poshyqueen bwana alionekana yupo kwenye klabu fulani vya kila bata, na klabu hiyo ilionekana kwamba kuna pombe ambazo za gharama sana alinunuliwa bidada Poshyqueen, na wengi walipochunguza ilionekana kwamba zile pombe bana hakununuliwa na Harmonize. Sasa watu wengi wakawa wanajiuliza kwamba Poshyqueen zile pombe ambazo alikuwa akinywa pesa ilitoka kwa nani, kwa sababu Harmonize alikana kabisa kuonekana kwamba hakumtoa out muda ule Poshyqueen, kwa sababu alitoka kwenye jukwaa la wananchi kwa maana kwamba Yanga Day. Sasa baadaye wakati Harmonize anataka kwenda kupumzika, ndio ukawa na hizo taarifa kuonekana kwamba bidada Poshyqueen bana ameonekana kwenye moja ya klabu ambapo bidada huyu amekuwa akipiga sana ulabu, na huo ulabu Harmonize hakuhusika katika swala zima la kununua, kwa dhahiri shile kwamba kuna mwanaume ambaye amemnunulia Poshyqueen pombe, na moja kwa moja hizo ndio sababu ambazo zimepelekea kusababisha bwana pia Harmonize kumind. Kwa hiyo ukiunganisha haya yote ambayo nimekusogezea hapa mpenzi mfuatiliaji wetu Bio Media, dhahiri shahiri kwamba Diamond huenda alikuwa akitoa kimahusiano na bidada Poshyqueen, lakini amekuwa akificha tu. Kwa hiyo na ndio maana Harmonize ameshtuka mapema na kuanza kumtimua bidada Poshyqueen, kwa sababu ukifuatilia unaona kwamba Harmonize ndio alianza kumunfollow bidada Poshyqueen, lakini pia yeye Harmonize ndo alianza kumblock na kufuta picha zote kwenye ukurasa wake wa Instagram, alafu baadaye Poshyqueen alifuatia. Kwa dhahiri shahiri kwamba Harmonize kuna kitu ambacho alikuwazika kupitiliza, ndio maana aliamua kumlamba block na kumunfollow, vile vile kufuta kila kitu ambacho alishawahi kupiga na bibi huyo Poshyqueen. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba hiki ambacho kinazungumzwa kuhusu Diamond bwana kina ukweli. Kwa hiyo kwa hii kauli ambayo amezungumza mwanadada Zuchu kusema kwamba Diamond bwana wasimuhusishe kwenye haya, Diamond hahusiki, na kuwashusha kichambo wale wote kupitia ukurasa wake wa Instagram bwana, dhahiri shahiri ya kwamba Zuchu bwana inatakiwa achunguze vizuri Diamond na Poshyqueen wanatoka kimahusiano juu ya haya ambayo nimekusogezea hapa, japokuwa yeye mwenyewe mwanadada Zuchu amefungua kama nilivyokuambia hapo mpenzi mfuatiliaji wetu Bio Media kwamba alisema kwamba Diamond hahusiki na mahusiano ya Poshyqueen na Harmonize, kusema na Zuchu alifika mbali zaidi kuzungumza kusema kwamba Diamond bwana kwanza hapendi wanawake wenye shape ya kutengeneza, ndio maana alidiriki kuachana tena mwanadada Zeze Boss. Kwa dhahiri sheria kwamba hahusiki katika hili. Ni kauli ambayo alizungumza mwanadada Zuchu kupitia ukurasa wake wa Instagram upande wa Insta story, na ikumbuke kwamba mpaka hivi sasa bwana mwanadada Zuchu yupo huko Comoros, amekwenda kufanya ziara yake ya kufanya show kwa Comoros. Kwa hiyo aliyazungumza haya wakati yupo huko huko Comoros kuwatahadharisha wale wote ambao wamekuwa wakimtukana Diamond ambaye ni kipenzi chake mtandao jamii, kuonekana kwamba yeye ndo sababu ya kuvunja mahusiano ya Harmonize na Poshyqueen. Na nicha kuzungumza juu hiki ambacho nimekusogezea, unadhani kwamba Diamond ile michezo ya kutoka na wanawake marafiki zake ni kweli ametoka na bibi Poshyqueen mpaka kusababisha Harmonize kumwacha Poshyqueen, au Poshyqueen na Harmonize wameachana kwa sababu zao binafsi? Drop ya comment hapo chini juu hiki ambacho nimekusogezea. I hope umeenjoy matofikia. Fahamu kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo lingine kale ambako na trend hapo Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more updates.